Basi twakukaribisha tena kwenye kipindi cha leo ambapo tunaenda moja kwa moja kuchambua riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa leo tunaangazia ufaafu wa anwani Nguu za Jadi. Tunapozungumza kuhusu nguu, ni vilele vya milima, nayo maana ya jadi ni zamani. Neno nguu limetumika kijazanda kumaanisha matatizo, shida au vizingiti ambavyo vinakumba jamii inayorejelewa. Jadi limetumika kuashiria kuwa vikwazo hivyo vimekuwepo tangu zamani. Kwa hivyo, nguu za jadi ni matatizo, shida au vizingiti ambavyo vinakumba jamii na vimekuwepo tangu jadi. Matatizo haya ni pamoja na kwanza, mila potovu. Mila hizi zinawadunisha wanawake na kuwanyima uhuru wa kujiendeleza. Kwa mfano, Mangwasha alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haingemkubali yeye kuhutubia umati uliokuwa nje ya kanisa na kuwajulisha kuhusu majungu yanayopikwa na Chifu Mshabaha. Kwani Mangwasha alikuwa amefungwa na minyororo ya kitamaduni kwa kuwa mwanamke hakuruhusiwa kuhutubia umati. Mrima anapiga wazo la kwenda nyumbani kwake, kwani mila zao hazikuruhusu mwanaume kutuzwa na mke kama mgonjwa au kama mtoto. Mifano zaidi ya mila potofu ni kuwa ni kinyume cha mila na desturi kwa mwanamke kumfuata mumewe katika maeneo ya starehe na anasa. Mangwasha anapomtaka Bungulu ampeleke akamtoe Mrima katika maeneo yake ya starehe, Bungulu anamwambia katika ukurasa wa 32, wajua mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Tatizo lingine ni umaskini uliokithiri tangu jadi. Mifano ya umaskini ni Mangwasha anakosa pesa za kununulia wanawe sare mpya za shule. Tunajuzwa kuwa Mangwasha alikaa sebuleni mwake akiwaza mahali ambapo angepata pesa za kununulia wanawe sare mpya za shule. Ulitima ulikuwa unabisha hodi taratibu. Uchechefu wa pesa uliomfika ni yeye tu aliyejua. Tatizo lingine ni mifumo ya uongozi mbaya inayosababishwa na Mtemi Lesulia na viongozi wengine. Tukiangazia mfano wa viongozi ambao waliweza kuendeleza uongozi mbaya ni Chifu Mshabaha. Tunaona kuwa anapokea mlungula ili aridhiane na serikali ya Mtemi kunyakua ardhi ya Matango kufuatilia misingi ya kisiasa. Pia Mtemi Lesulia anawapa kazi marafiki zake kama vile Sagilu anayepewa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo kwa msingi wa urafiki wao, na zaidi ya hapo anapewa nafasi ya kuwa mshauri wa Mtemi. Anapata hizi nafasi ama hizi kazi kwa msingi wa kuwa rafiki wa Mtemi Lesulia. Matumizi ya mihadarati ni tatizo lingine ambalo limekithiri na limeweza kuathiri jamii hii. Tunajuzwa kuwa Mrima anajiingiza kwenye ulevi na kuitelekeza familia yake, na pia anaishia kupigwa kalamu kutokana na yeye kutofika kazini kwa sababu ya ulevi. Naye Ngoswe aliendeleza biashara ya kuuza dawa za kulevya ambazo zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini, zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Tunajuzwa kuwa wengi waliishia kuwa mazube tu yasiyojifahamu, na wengine wakaacha shule wakawa wazururaji tu mijini. Matatizo katika asasi ya ndoa yameweza kuathiri jamii hii.
kwa njia tofauti. Na baadhi ya matatizo katika asasi ya ndoa ni kama vile ukosefu wa mtoto. Mfano, tunaona ndoa ya Lesulia na Nazia inakumbwa na changamoto ya kumkosa mtoto. Jambo hili linafanya Lesulia kutaka kumtaliki mkewe. Naye Nazia anashirikiana mapenzi na Mhindi mmoja na kumzalia mtoto ambaye anajulikana kama Mdando kutokana na hofu ya kutalikiwa. Pia anashirikiana mapenzi na Sagilu na kumpata mtoto Goswe. Tatizo lingine katika ndoa ni kifo au vifo. Mfano, tunaona mkewe Lonare anaaga dunia na kumwachia watoto ambao anawalea peke yake. Zaidi ya hapo, tuna usherati ambao unaathiri ndoa. Tunaona kuwa Sagilu anamwendea kinyume mkewe kwa kushiriki mapenzi na wanawake nje ya ndoa. Tunajuzwa kuwa ana mahusiano na Sihaba na anabadilisha wanawake namna anavyobadilisha magari. Pia anashirikiana mapenzi na Cheia ambaye ni mchumba wa mwanawe Mashauri, na hili linachangia kufa kwa uhusiano uliokuwepo kati ya Mashauri na Cheia. Ubabe dume ni tatizo lingine ambalo linaathiri jamii ya riwaya hii ya Nguu za Jadi. Jamii hii imetawaliwa na mfumo wa ubabe dume, na mfumo huu unamnyima mwanamke nafasi ya kujiendeleza. Pia tunajuzwa kuwa mwanamke hafai kuchagua mume. Chifu Mshabaha anamtaka Mangwasha kuolewa na rafikiye Sagilu ambaye ni tajiri, na Mangwasha anapopiga hili pendekezo la Chifu Mshabaha, Chifu Mshabaha anaishia kumpa matusi. Mfano mwingine wa ubabe dume ambao unajitokeza kwenye kitabu hiki ni kuwa Mrima anamwonyesha mkewe Mangwasha utaasubi wa kiume wa kutaka kuoa wake wengi ilivyokuwa jadi. Mrima katika ukurasa wa 41 anamwambia mkewe Mangwasha kuwa anaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Kikwazo kingine katika hii jamii ni uhasama wa jadi baina ya Waketwa na Wakule. Jamii hizi mbili zimekuwa mahasimu tangu jadi. Tunajuzwa kuwa zamani walizozania mifugo, wakawindana na kupokonyana mifugo. Kikwazo kingine ni kuwa serikali ya Lonare inanuia kubadilisha ujadi wa jinsia moja kugandamiza nyingine. Kwa hivyo kumekuwa na ule ujadi wa jinsia moja kugandamiza nyingine, na hivyo Lonare anataka kuhusisha jinsia zote katika utawala wake, katika ujenzi wa nchi iliyosambaratishwa na ubabe dume. Nayo jamii ya kisasa imeweza kufanya jadi ya kumkuza na kumwendeleza mtoto msichana huku ikimtelekeza mtoto wa kiume. Naye Mangwasha baada ya kugundua hayo, anataka kufungua ukurasa mpya wa maisha ya mtoto wa kiume kwa kumpigania. Ukosefu wa ajira pia ni kikwazo kingine katika maendeleo ya jamii hii ya Nguu za Jadi. Tunaona kuwa Waketwa wengi wanakosa kazi na wengi wanakosa kazi kutokana na ufisadi unaoendelezwa na Mtemi Lesulia na viongozi wengine walioko serikalini. Tuongeze hoja zaidi kuhusu ufaafu huu wa Nguu za Jadi kwa kuangazia matatizo ambayo yamekuwa tangu zamani na ni kikwazo katika maendeleo ya jamii hii.